Kidato cha pili 2018 tulikuwa na asilimia 85, 2019 tulikuwa na asilimia 91, 2020 tulikuwa na asilimia 96.
Kazi mnayoifanya ni kubwa, inaonekana. Tumesikiliza takwimu za mwalimu, kwa kweli tunawiwa kusema mnajitahidi sana na mnastahili pongezi za hali ya juu. Sisi kama NMB mnafahamu kama ndio benki kubwa hapa nchini inayoongoza kwa faida. Kufikia mwaka jana tumerekodi faida zaidi ya bilioni 200. Lakini pia katika sehemu ya utekelezaji wa huduma za jamii, kila mwaka benki yetu inatenga 1% ya faida tunayoipata kurudisha fadhila kwa jamii. Tunairudishaje? Tunairudisha kwenye jamii kwenye elimu, afya, majanga na mambo mbalimbali ambayo yanakuwa yamewekwa kwenye mikakati ya benki. Temeke ni sehemu ya kazi yetu au ya eneo letu. Tunashirikiana vizuri sana na ofisi ya mkuu wa wilaya ya Temeke. Tuliweza kufika ofisini kwake akatueleza. Na sisi kama benki ambayo inajali wananchi wake, tuliona kwamba hatuna sababu ya kukawia, tuweze kuitikia wito kwa haraka, tuweze kuja kuona, kwa sababu namna ambayo tunarudisha kwa jamii ni weza tukajionee katika kutembelea taasisi na maeneo mbalimbali ya mashule na maeneo ya afya na kadhalika. So tunakushukuru sana mkuu wa wilaya kwa hii ziara. Kwa kweli naona ina manufaa pia kwetu, kwa sababu inapelekea kuturahisishia sisi kwenye utekelezaji wa ile sera yetu ya kurudisha faida kwa jamii. Kwa hiyo asanteni sana, tumejionea. Naamini yote haya tutakayoyaona tutaenda kukaa kama kamati na kuona ni namna gani tunawafikia kwa haraka.